Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu ambayo wanapitia kila siku. Na kama kawaida tumekuletea mrejesho wa Bibi Nuru bwana. Ni mama mwenye miaka 58 mpaka sasa hivi hapa, maana amezaliwa mwaka 1963, na nadhani mnakumbuka jana tulitoka kufanya naye kipindi mapema kabisa hapa hapa ofisini kwetu akiwa anaelezea hali yake halisi. Cha kwanza anasumbuliwa na fangasi ambao wamemtafuna sana mwili wake, lakini cha pili anasumbuliwa na maradhi haya ya kisasa. Kwa hiyo basi tukaona sio mbaya tuweze kurusha taarifa zake. Tunashukuru baadhi ya watu wamejitokeza na kuamua kuweka chochote kitu kwa ajili yake yeye. Sasa leo hii tuna mrejesho bwana. Tumepata shilingi 200,000 na tukasema sio mbaya tuweze kumkabidhi pesa taslim 200,000, na tumefanya hivi kwa sababu tunataka kile ambacho tunapewa tunampatia. Tujasubiria ziwe nyingi sana ndo tuje tumuite tumpatie, kwa sababu kama mnakumbuka jana wakati nafanya naye mahojiano mwishoni nilimpa shilingi 7,000. Nilikuwa na shilingi 9,000 nikabakiza 2,000 nikampa shilingi 7,000. Na kumpa 7,000 kwa sababu alikuwa hana ila hata ya kula hata shilingi 100. Na ukizingatia anatoka hapa anaenda Magomeni, bado nauli, bado hajakaa akatulia akaangalia nini cha kupika ale. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto. Lakini pia leo hii ameamkia hospitalini. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Zatoka jana.
Salama mwanangu.
Pole bwana, naona kwako.
Hamna shida.
Ni tatizo la CD4 kushuka au la?
Sijajua ni kitu gani.
Kila unapoenda kliniki si wanakuwa wanakupa maelekezo kwamba pesa hizo wamekupima wamekuta zimeshuka au ziko aje?
Sasa hivi ziko vizuri. Ziko vizuri.
Na kifua.
Sijapima.
Ah, hujapima.
Ni mwaka hadi mwaka.
Ah, uoga ni mwaka hadi mwaka. Sasa unapokuwa unakunywa dawa kuna wakati wanakuambia sasa hivi tulia usinywe, sasa hivi kunywa na nini?
Hapana.
Hakunaga kitu.
Hamna. Ni maisha yako yote.
Au kwa sababu wameshafikia katika hatua ambayo sio sahihi sana.
Yoyote yule ni maisha yako yote, hamna kuona nini.
Haiwezi kutokea hata siku moja ukaacha.
Hamna.
Kumbe. Sasa mimi nikawa najua kwamba kuna wakati labda CD4 zimekuja, labda zimekuwa kiwango kikubwa.
Hiyo mpaka mwisho wa maisha yako.
Lakini na hakika leo hii una furaha.
Nafurahi sana kwa kweli, nafurahi.
Jana vipi, ulifika salama?
Nilifika salama.
Nikana kuhurumia, nikasema kwa hali yako vile ulivyo, kukaa tu ulishindwa, kutembea ulikuwa unashindwa, ilikuwaje kwaje?
Nilifika, nilipanda bodaboda mpaka stendi, kufika stendi nikapanda daladala mpaka nyumbani. Ndio.
Na ulipofika cha kwanza ukawa unafanya nini?
Nilipofika tu nimekaa, nimeoga, nimemaliza, nikaenda kununua chakula nikala. Basi nikamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na chakula unakuwa unapika au unanunua mtaani?
Kama siku sina hela nanunua.
Unaenda kununua sehemu gani?
Kwa mama ntilie.
Aga wanauzaga hadi jioni kule kwenu. Unajua raha ya Uswahilini bwana, vyakula vyote vipo.
Vipo vyote.
Yaani hata uamke saa ngapi una njaa yako, ukitoka tu nje maana chipsi ziko pale, miogo iko pale, vimiguu vya kuku viko pale, viutumbo tumbo vipo, migahawa chakula cha kawaida shilingi 1000, 1500 vipo. Kwa hiyo ndo furaha ya kuishi Uswahilini pia, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo jana ulikuwa na hofu yoyote baada ya siku kurusha kipindi chako?
Nilikuwa na hofu sana.
Na hofu yako sana sana iko wapi?
Yaani ilikuwepo nilivyoona ile picha yangu tu. Basi kulala.
Alafu swali. Unajua jana sikukuuliza, wewe habari zetu unaziangalia kwa kupitia simu gani? Au una simu kubwa?
Hiyo Maximum naipenda sana hiyo, kuangalia matukio ya watu napenda sana.
Una simu kubwa?
Sehemu kubwa napata matukio.
Kwa hiyo simu kubwa unayo ya kuangalia.
Simu kubwa nayo.
Si kwamba uko vizuri mama.
Hapana, nililetewa tu.
Na nani?
Kuna rafiki yangu mmoja alinipa.
Kwa hiyo sasa nataka kujua sasa upande wa huduma zako kwa ujumla za hospitali kule, si ndio? Leo hii uliniambia kwamba ulienda hospitali, si ndio? Na ulikuwa umeenda kufanyaje?
Kuchukua dawa za TB.
Kwani una TB?
Hapana, huwa tunakunywa.
Ah, uliniambia jana kwamba mnakuwaga mnakunywa kwa ajili ya kuzuia TB. Ndio ulienda mida saa ngapi?
Naenda asubuhi.
Saa ngapi?
Naenda kama saa 4 hivi.
Ndio mpaka saa hizi jioni. Kwa maana yake mlikuwa mpo kwenye foleni.
Usafiri, foleni, ndo nimefika huko.
Sawa, jambo zuri. Sasa pesa yako hii hapa. Nimechangiwa shilingi 200,000. Sawa, nikasema sio mbaya, niilete. Watu wamsikitishwa sana hali yako na nyakati zako zote unazopitia. Kwa hiyo nikaona sasa sio mbaya nikuletee shilingi 200,000 hii hapa. Ingawa uliniambia kwamba pesa ambayo unahitaji kwa ajili ya hospitali ni shilingi 63,000 ulisema, si ndio? Alafu ukasema na kodi 30,000 sijui, si ndio? Lakini mimi nimekabidhiwa shilingi 200,000 hii hapa nikuletee.
Si ndio? Hii ni pesa yako nimekuletea. Mtazamaji, nadhani umeiona shilingi 200,000 nimemkabidhi huyu mama. Ehe. Na nimemkabidhi sasa hivi na nyote muone, kwa sababu ndicho ambacho kimepatikana. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kilivyopatikana hicho hapo, tukasema tusilaze damu kwa sababu hakuwa na pesa ya kula, na nadhani nawakumbusha kwamba jana nilimpatia pia pesa. Nilimpatia shilingi 7,000 tu, mimi ndo nilikuwa nayo 9,000, nikampa 7,000, nikabakiza 2,000. Kwa hiyo tulipogawana pale nikasema hiyo ataanzia hata leo hii, kwa sababu nilikuwa naamini tutapata chochote kitu na mambo mengine yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa niseme tu kwamba tunawashukuru wote ambao wamejichanga mpaka kupata hichi hapa, lakini pia kitu kinginewe tutamsikiza naye kwa upande wake baada ya kuipokea, labda kitu cha kwanza ataenda kuifanyia nini na cha pili. Mama, labda tukusikilize sasa baada ya kuipokea, tuwashukuru wale ambao wametuchangia.
Mimi nashukuru sana kwa kunipa hii hela. Niende kwanza, cha kwanza kwanza nikanunue dawa. Nikishapata dawa sasa niangalie na chakula. Basi na kodi nilikuwa nadaiwa 35,000 nitoe basi. Kitakachobaki tajua nifanye nini.
Sawa, tuwashukuru sasa na wale waliotuchangia.
Jamani, nashukuru sana. Mungu awajalie, Mungu awazidishie hiki kidogo mlichotoa. Naomba Mwenyezi Mungu awazidishie kikubwa zaidi ya hiki. Ndio.
Haya mtazamaji, nadhani umemsikiza bibi yetu hapa, Bibi Nuru. Ehem. Ameshaongea kwa nafasi yake na ameshukuru kwa vile ambavyo tumemchangia. Tuendelee kumsupport kupitia namba ile ile. Ikiwa yeyote atachangia, mimi nitamuita, tutafanya mrejesho kama hivi, basi tutaonyesha kilichopatikana, maisha yaendelee. Kwa chochote sisi, kwa sababu tumeona ana uhitaji, hatusubiri mpaka zitakapokuwa nyingi. Tunaona tukipata hata kama shilingi 50,000 na mkabidhi na narusha kipindi. Hivyo ndivyo ambavyo itakuwepo. Kwa hiyo tumekuja naye hapa, na baada ya hapa sasa sitamruhusu aende nyumbani, maana muda ushaisha na giza linaingia sasa. Lakini pia niseme tu kitu kimoja, tuna kila sababu za kuwasaidia watu wanaopitia mazingira magumu kama hawa. Tusiwatenge, tusiwaone wabaya, tusiwaone wa ajabu. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine pia wanaendelea kujitokeza kuangalia na wanaangalia jinsi gani watamsupport ili mradi maisha yake yaendelee. Kwa yote na yote atakayokuwa anakuja kuhusiana na bibi huyu, tutakuwa tunarudishia mrejesho. Kumbuka ana miaka 58, hana nyuma hana mbele, hajui nyumbani kwao ni wapi kwa sababu hajai kufika, lakini pia hapa alipo hakuna anayemtegemea, hana mtoto wala hana anayemtazama, wazazi wote hawapo duniani. Kwa hiyo tumsapoti, ni mtu mzima, si ndio? Tumsapoti. Ingekuwa mdogo tungesema yatima huyu, hana wazazi, si ndio? Lakini kwa sababu ameshakuwa mkubwa tutasema tu ni mtu ambaye hana wazazi, lakini tayari anaishi maisha yake. Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa tumpe backup ya kujiona yeye ana furaha na amani. Lakini pia nakushauri taratibu, endelea kujiamini, endelea kujikubali, endelea kuiona hali yako, sio wewe tu peke yako unayo, mpo wengi sana, si ndio? Mpo wengi sana, usijihisi mpweke na wala hakuna atakaye kutenga. Maisha ya kutengwa, maisha ya kuonekana huyu sijui ana matatizo haya hapa, siku hizi ampitoga na wakati. Hakuna mtu atakaye kulaumu wala kukukomea wala kuambia kauli yote mbaya ambayo haiwezi kupendeza wewe, si ndio? Maisha yale ya kusema kukuonyesha vidole kwamba yule bibi ana matatizo haya, hakuna hayo siku hizi, sawa? Kwa hiyo the way utakavyokuwa unakuwa wazi zaidi ndivyo watu watakavyozidi kuguswa na kuangalia namna gani wakusaidie, kwa sababu hata sasa hivi umepanga umri wako miaka 58, hauna pa kuishi, huko huko mara huku mara kule. Yaweza kuwa labda hata ndugu zetu wangekuwa wanataka kujua zaidi unapoishi, ukaonyesha mazingira yako, wangetamani hata hadi kukujengea hata chumba kimoja.
Sawa sawa, nimeshakuelewa.
Umeona? Ukaishi na maisha yako yakaendelea pale pale, si ndio?
Sawa sawa.
Haya, sawa basi. Watazamaji, sisi tunaishia hapa kwa leo. Tunashukuru kwa kila hatua ambazo mmekuwa mkijitokeza kwa ajili ya watu wote tunawatangaza. Mimi niseme tu tunashukuru sana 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 sana. Tuendelee kuwachangia wote ambao tunawarusha kupitia Maximum TV, lakini pia nawajulisha kwamba muda sio mrefu tunaachia kipindi chetu cha wale wanaotafutana wenza, na huyu anayekuja wa kiume atakuwa ni mwanaume ambaye yeye kampenda Edina. Sasa utaenda kutazama sifa zake na Edina atashuhudia ile tukio zima kabisa, jinsi ambavyo jamaa atakuwa anajielezea akivutiwa naye, atakuwa naye kwenye kipindi cha Namtafuta Mwenza. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Yuko Fabian Kisaka behind the camera, lakini pia mimi ni Nito Zahir Hussein. Endelea kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia Maximum TV Online, lakini TikTok hivyo hivyo Maximum TV Online, Facebook Maximum TV Online, hata Audiomack tunatumia Maximum TV Radio, si ndio? Ni Maximum TV Radio. Ukiingia pale utasikiliza kila kitu ambacho tunakiweka pale. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.